Tumeona uko bize na mambo mengi yenye manufaa makubwa kwa nchi yetu. Nawashukuru sana pia Mheshimiwa Mawaziri, Manaibu Mawaziri, mtendaji TRC pamoja na viongozi wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukienda nchi nyingi za West Africa utagundua kwamba ni nchi ambazo zimebarikiwa sana kuwa na rasilimali nyingi sana, lakini kwa bahati mbaya sana wanahangaika sana namna ya kuweza kuwa na miradi yenye manufaa makubwa kwa taifa lao. Nchi nyingi zimekuwa na vita, mapigano ya mara kwa mara, Waingereza wanasema sporadic political squabbles. Vitu vipo kila siku. Lakini sisi hapa kwetu Tanzania, pamoja na kwamba tuna kila kitu ambacho tumepewa pia na Mungu, lakini leo tumepewa heshima kubwa sana ya kuwa na viongozi wa dini hawa. Viongozi hawa hawajaja hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama sehemu ya kujifurahisha tu, hapana. Wamekuja kama mabalozi wa manufaa ya amani katika taifa letu. Na amani ndio msingi na mtaji mkubwa wa kufanya masuala yote tunayoyaona leo. Reli hii imejengwa kwa muda mrefu kidogo. Kama nchi yetu ingelikuwa ina mitikisiko, maana yake reli hii wala isingeweza kukamilika. Lakini leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, reli hii inaanzia hapa Dar es Salaam, inakwenda Dodoma, inakwenda Morogoro. Ni ushahidi wa wazi kwamba watu watakaonufaika kwa haraka sana na reli hii ni wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunaiona reli hii ikiwa ni kiunganishi kikubwa sana kati ya Dar es Salaam na mikoa mingine. Concept ya makuzi ya kiuchumi huwa inaendana sana na concept ya makuzi ya maendeleo kwa watu. Reli hii ni ule usemi unaosema haya ndiyo maendeleo ya watu, development of the people by the people for the people. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nihitimishe tu kwa kusema sitapenda sana kuona kuna mabishano makubwa kati ya hizi means of transportation. Airport tunayo, magari tunayo, reli tunayo. Kwa hiyo nafikiri kila mmoja akae imara kuliombea taifa letu ili usafiri huu sasa uweze na wenyewe kuwa na tija kwa Watanzania wengi. Ndio usafiri ambao kwa unagusa sana watu hasa wa kipato kidogo na hata kipato cha kati. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam na wenzangu wakuu wa wilaya wako hapa, wastahiki mamea wako hapa, tunayo furaha kubwa sana. Na leo tumekiri kwa pamoja, tumeona furaha sana kumuona Sheikh Ponda. Sheikh Ponda, ningeomba usimame kidogo, Mheshimiwa Waziri Mkuu pia akuone. Lakini leo Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Askofu Maboya ametoka Amerika, Marekani, amekuja moja kwa moja kuhudhuria wito huu ili angalau na yeye awe sehemu ya safari hii. Dr. Maboya na pia ningeomba usimame pia kidogo angalau uweze kuona. Kwa hiyo tunao watu wengi wamechanganyikana hapa. Nadhani kitaja hawa watu kwa uchache tu. Tunaye Baba Askofu hapa, unamuona ametulia vizuri baada ya sisi sote kupata upako kutoka kwake na nchi iko na amani nzuri. Kwa baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kusema haya, basi tunakukaribisha tena Dar es Salaam na asanteni sana